Nadhani neno iPhone sio neno geni masikioni mwa mabilioni ya watu duniani, na miaka ya hivi karibuni iPhone imejizolea umaarufu barani Afrika na duniani kote. Aha, dunia ya leo, Afrika ya leo, Tanzania ya leo, mrembo wa leo asipomiliki iPhone hawezi kujiona kama amekamilika. Naweengine wameenda mbali sana na huazima simu za iPhone na kupiga nazo picha. Lengo ni kuonekana wana simu kali sana. Na hii hapa ni The History, inaitwa kwako na Wise Session na mtangazaji wako ni Tyson Badness. Wacha nikupe historia ya iPhone. Simu hii imetengenezwa na kampuni kubwa duniani ya Apple. Apple imekuwa ni kampuni ya umma ya kwanza duniani kuwa na thamani ya dola trilioni 1. Thamani ya soko la watengenezaji wa iPhone imefikia kiwango hicho mjini New York na hisa zake zifikia rekodi mpya ya dola 207.39. Hisa zake zimekuwa zikipanda tangu Jumanne wakati kampuni hiyo iliporipotiwa kupata matokeo mazuri kuliko ilivyotarajiwa katika kipindi cha miezi mitatu kuelekea mwezi Juni. Apple iliipiku kampuni ya Silicon Valley kama vile Amazon na Microsoft na kuweza kufikia hadi thamani ya dola trilioni 1. Tangu iPhone ilipowekwa sokoni kwa mara ya kwanza mwaka 2007, hisa za Apple zimekuwa zikipanda kwa asilimia 1100 na kuongezeka takriban mara tatu katika kipindi cha mwaka uliopita. Ongezeko hilo ni hata bora zaidi kwa kiwango cha asilimia 50,000 tangu kampuni hiyo iliposajiliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1980. Kiwango hicho kimepita ongezeko la asilimia 2000 la kiwango cha S&P 500 katika kipindi sawia. Apple ilianzishwa na mwasisi mwenza wa kituo cha kutengeneza magari Steve Jobs mnamo mwaka 1976 na mwanzo alifahamika zaidi kama kutengeneza kompyuta za binafsia aina ya Mac kabla ya soko lake la smartphone kufungua njia ya uchumi wa app. Bwana Jobs ambaye alifariki dunia mwaka 2011 na kurithiwa na mkurugenzi mkuu Tim Cook alisimamia maendeleo ya iPhone ambayo ilibadili kabisa kipato cha Apple. Mnamo mwaka 2006 kampuni hiyo ilikuwa na mauzo chini ya dola bilioni 20 na kutangaza faida ya takriban dola bilioni 2. Mwaka jana mauzo yake yalipanda hadi kufikia dola bilioni 229 na faida ya dola bilioni 48 na kuifanya kuwa kampuni yenye faida kubwa zaidi miongoni mwa makampuni ya Marekani. PetroChina iliwahi kuwa na thamani ya dola trilioni 1.1 kwa kipindi kifupi baada ya kuendesha shughuli zake mjini Shanghai mwaka 2007, licha ya kwamba hisa nyingi kati ya hisa zake zilishikiliwa na serikali ya Uchina. Kwa sasa ina thamani ya takriban dola bilioni 220. Licha ya kupata thamani ya dola trilioni 1, wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi bado hawaoni hisa za Apple kama ghali, ikizingatiwa kwamba wanaendesha biashara ya takriban mara 15 ya faida iliyotarajiwa ikilinganishwa na ile ya Amazon ambayo ni mara 82 na mara 25 ya Microsoft. Halikadhalika, kuongezeka kwa hisia za Apple katika miezi ya hivi karibuni ulikuwa ni uamuzi wa kampuni hiyo wa kutenga dola bilioni 100 kununua hisa. Huenda yalikuwa malengo ya Steve Jobs kufikisha Apple katika hatua hii, lakini ni dhahiri kwamba ni uwezo wa kibiashara wa Tim Cook uliowezesha kufika hapa walipo. Wakati wa masoko ya hisa ya kampuni mengine ya kiteknolojia yanahangaika, Apple iko mbele. Kupanda kwa hisa zake kumechochewa na mambo mawili muhimu. Inauza simu chache za iPhones, lakini kwa kutengeneza simu zenye gharama kubwa mwaka jana imeweza kutengeneza pesa zaidi. Apple pia imebuni vyanzo vyake vya faida. Sasa inatengeneza karibu dola bilioni 10 kila miezi mitatu kutoka kwa huduma zake kama vile mauzo ya apps, hifadhi za data pamoja na kupokea muziki kwa njia ya moja kwa moja. Kampuni hiyo iliwaambia wawekezaji kwamba inatarajiwa kumaliza mwaka ikiwa imara zaidi, ikisaidiwa kwa hali ya kawaida na kutoa simu nyingine mpya za iPhone. Masoko ya hisa yana ushindani mkubwa na tisho kidogo, lakini inakuwa kutokana na watengenezaji wa Kichina wa smartphone yanaweza kuvuka viwango vya Apple katika miaka ijayo. Lakini hata kama utakuwa na maoni ya aina gani ya kampuni ya bidhaa zake, vifaa vya Apple vimebadilisha dunia na leo imeweka historia ya kifedha pia. Na huu ndio mwisho wa The History kwa siku ya leo.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Wise Session, na mimi naitwa Tyson Badness.